Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tunaenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Hakuna hiyo. Hata sisi watu innocent. Haya. Wewe kazi tumalize kijana. Haya. Hiyo tumekataa. Kwani hiyo ni uuaji?
Yes, it's another day, so definitely it's another talk. I go by the name The Walking Podcaster. So that is Cabinet Secretary Interior Murkomen akisema wameruhusu or rather wameorder the police to shoot people wenye wanatry kuingia kwa any police station or probably any building, and that's so careless. That's so careless of him to make such remarks in public and without even blinking. Unajua hiyo inaonyesha the impunity that wana operate now this government. Na ikumbukwe last year the same time after wase wame demonstrate, after wase wame demonstrate, after wase wame protest June 25th, our president alitokea akasema wale wase walikuwa town ni macriminals na walikuwa na intention ya ku overthrow government. Yeah, nakumbuka vizuri sana. And fast forward one year later, if Murkomen comes out and says wase wenye wana maybe karibia police station washutiwe, I feel like it's more or less the same thing. It's only that the president cannot come again and repeat his words, so ameachia hiyo kazi chafu beshte yake ambaye ni Murkomen. But it's the same thing. Because if you say these are criminals, it means they should be killed. It's the same thing Murkomen akisema wase washutiwe. But you might ask yourself, say huwa wanalearn kweli? Do they learn? Do they sit down and ask, why do people have to go to the street in the first place? Why? Mbona wase people cannot just go without a reason, without any frustration? Wase hawawezi tokea wa demonstrate kama wase wana feel life iko fiti. So there must be a reason, there must be a frustration in the first place. But let's look at the demonstrations. Kuna time ingine kuna destruction, kuna wase wana vandalize vitu, kuna watu wanaiba, kuna watu wanachoma vitu. How? Maybe ni protesters wenye ni wabaya, or maybe the government ina deploy, but the second one is more realistic. Mostly the government ina deploy wase wafanye hiyo mess, because last time the Gen Z protest was, is and will be always peaceful until the police wakuja kuleta violence ama chaos. People are there shouting, singing, dancing. Kuna time walikuwa wanacheza ball until wase waanza kurusha tear gas, wase waanza sometimes kupiga inaitwaje live bullets. Otherwise wase wana demonstrate peacefully. But let's look back to the goons wenye wanachoma vitu, wenye wanachoma vitu ama wenye wanaiba vitu. This is my take. If the police were not so busy wakikimbizana, if at all it's not the state that ina sponsor hizo wizi, which is more likely, but let's assume there is actually protesters wenye wako na bad intention, wanaenda na kuiba, wanaenda kuharibu business za watu. Let's assume it's not state sponsored. Let's look at it that way. If there is actually people that wanaingilia kwa maandamano with the intentions of kuiba, then the police, the authorities, it's upon them kuisolate watu wagani wana demonstrate peacefully na kuna ni wakora wanataka kuiba, kuchoma vitu za watu. Get the difference? Other, if they are not busy, kama wako busy kukimbizana na protesters wenye ni peaceful ama kurushia wase tear gas, kuchapa kina Arrow Bwoy, Manyaunyo, kufanya all the the unnecessary chaos, if they were not busy doing that, then definitely they could see nani anafanya vitu zenye si part of demonstration. You get my point? But they are busy, wanakujanga town kukimbizana na peaceful protesters, na za hizo kuna watu wanaiba vitu za watu, kuna watu wanachoma vitu za watu. That's why I say it's more likely ni state sponsored. It's more likely ni state sponsored because you cannot, we are, I mean, we have seen goons working hand in hand with the police, wakitembea karibu na police wakiwa na marungu in the same street that wase wenye wako na flag na a bottle of water wanakuwa tear gassed, wanakuwa wanachapwa manyaunyo. So you cannot turn around and tell us again wale wase wenye wana demonstrate ndio wameiba. I mean, we are not stupid. But again, if we choose, we if I choose to be stupid, then I will say, okay, watu wamekuja kwa street, kuna wale wamekuja kudemonstrate, wengi wao wamekuja kudemonstrate peacefully, but kuna wale wamekuja pia na intention ya kuiba, and then makarao ni kazi yao ku isolate the bad characters from the good characters. Makarao wasiconcentrate na kufukuzana na mavijana wenye wana demonstrate, wana shout justice for whoever or maandamano or in anniversary or reject finance bill, whatever the cause they are following. The police should be there checking. Ama snipers wenye wanawekwa huko juu kushoot wase innocent wanafaa kuwa hapo wakiangalia who is nani ana move in a way that anakaa nani ameingia kwa duka, kwa maybe kwa supermarket kwa mfano, watu wagani wameingia kwa supermarket. They should be doing that to check. Otherwise, that's the essence, that's the point of police kukua kwa street in times of protest. That's why we need to notify the authorities that June 25th tutakuwa na demos na zitakuwa in memory of the people that died in June 25th, 2024. The police then will be in the street, but purposely ku make sure kuna wale wase wenye wako na bad intentions za kuiba, juu kuna kwanga nao watakuwa neutralized, right? But the cabinet secretary of interior akikuja kusema wase wanastahili kushutiwa, it's so careless. It's hiyo ni impunity, yani hiyo ni ile akili yako imeingiwa na power too much, even you don't regard yourself as a human being anymore. You are above all of us. But let me do a parting shot. Power is very very temporary. Hakuna mtu ako na power siku zote, especially in a country like ours. Power transitions, and kesho Murkomen anaweza kuwa raia wa kawaida na probably anaweza patikana in a bad side, unajua. So even if you have power today, just use it wisely. Just know there is tomorrow you might not, and also just be human. Just think kama kuna hii mess yenye wase wana shout "Ruto must go", Ruto should just know how to deal with protesters na makarao wajue, waangalie what is the issue. If they cannot fix it, I bet they cannot fix it. The mess is, I mean, it's all messed up. I don't think he can redeem himself, but at least he shouldn't dig more. Unajua kama uko kwa shimo usiendelee kulima tena even deeper, just leave it there. Wale wase wamekufa under his regime ni wengi, na asipandishe statistics sana, asipandishe numbers, ajaribu tu kumaintain. Yeah man, see you in another talk.